Leo ni siku ya tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2018. Wiki ya kwanza ndo hivyo, bado tuko nayo. Mwaka unaendeleaje? Bado ni mapema sana kuweza kujua upepo ukoje kwa mwaka 2018. Ndo kwanza kabisa tuko katika hiyo wiki ya kwanza. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana katika Siku Mpya. Siku Mpya inazidi kupendwa na feedback ni nzuri sana kutoka kwenu, na hiyo inanifanya nihakikishe kwamba kila siku nakupa kitu kipya katika Siku Mpya, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba ni show ambayo inakuwezesha asubuhi unakuwa unajua baadhi ya taarifa muhimu sana ambazo unapaswa uzifahamu ili kuweza kujua dunia inakwendaje, na tunaangalia Tanzania na nchi zingine au vipi. Kwa hiyo karibu sana, na leo tunaanza na habari ya tanzia ambayo ni msiba ambao umempata mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru. Mke wake anaitwa Peras Kingunge ambaye amefariki dunia siku ya Alhamisi, yani jana, katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Msiba huo umethibitishwa na mwanae wa kiume ambaye anaitwa Kinjekitile Ngombale Mwiru ambaye amethibitisha taarifa hizo. Amezungumza na gazeti la Mwananchi kupitia website yake na kudai kwamba kifo cha mama yake kimetokea wakati babake pia ni mgonjwa. Hapa Mwananchi wamemnukuu akisema ni kweli mama amefariki na baba amelala kwa sababu ndio kwanza ametoka chumba cha upasuaji, aling'atwa na mbwa, tutamwambia akiamka. Kwa hiyo unaona ni kwamba mzee mwenyewe Ngombale Mwiru alikuwa ameumwa na mbwa, kwa hiyo akawa amelazwa hospitali, na kwa sababu bado amelala hafahamu kwamba mke wake amefariki. Kwa hiyo nadhani bado hali ni ngumu sana hii, kwa sababu mzee hajui kwamba mke wake amefariki, yeye mwenyewe alikuwa anaumwa. Kwa hiyo atakapoamka akiambiwa kwamba tena amempoteza mke wake, basi nadhani itakuwa ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo tunafahamu kwamba familia hii ipo katika wakati mgumu, kwa hiyo tunawapa pole sana wafiwa. Sasa mwanaye Kinje ambaye na nimepata story kwa watu ambao wanamfahamu Kinje ni kwamba Kinje na mama yake walikuwa karibu sana. Yani unajua ile Kinje alikuwa ni kama mtoto wa mama, yani mama yake alikuwa naye karibu mno tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo you can imagine, of course kila mtu mama yake akifariki ni msiba mzito, lakini ile connection yake na mama yake ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo pole sana na Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mama yetu huyu. Bado tupo Tanzania. Unakumbuka kule Kenya nimesema karibu katika show mbili za Siku Mpya kuhusiana na SportPesa, kampuni hii ya kubet mtandaoni, mambo ya michezo hasa hasa soka, imepata pigo sana kule nchini Kenya baada ya kuongezwa kwa ushuru kutoka asilimia fulani hivi za kawaida, lakini hadi asilimia 35, na wakaona kwamba hiyo ni biashara kichaa, hawawezi kupata faida yoyote, na wameondoa udhamini katika timu zote ambazo walikuwa wanazidhamini katika ligi kuu soka ya Kenya. Sasa hiyo imeleta hofu kidogo katika soka la Tanzania, kwa sababu SportPesa pia Tanzania wana vidhamini vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara ambavyo ni pamoja na Simba, Yanga pamoja na Singida United. Wana vidhamini vyote hivi vilabu. Jana Alhamisi, mkurugenzi wa utawala na utekelezaji wa SportPesa kwa hapa Tanzania, Abbas Tarimba, alizungumza na waandishi wa habari na kuwatoa hofu wa Tanzania, hasa mashabiki wa timu hizi za zilizodhaminiwa na SportPesa, kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu kile ambacho kimetokea nchini Kenya hakihusiani kabisa na hapa Tanzania, kwa sababu kule Kenya imetokea aliyotokea, lakini hapa Tanzania sheria ziko vile vile, bado wanaendelea kupata faida. Kwa hiyo wataendelea kudhamini hizi timu tatu. Hapa amenukuliwa na website ya Bongo 5 akisema, niziondoe hofu klabu za hapa nchini ambazo tumezidhamini za Simba, Yanga na Singida, kuwa uamuzi tuliochukua wa kusitisha udhamini kwa klabu za Kenya kuwa hazihusu klabu za hapa nchini. Hivyo kama SportPesa tumepanga kuendelea kuzidhamini klabu hizo, huku tukijipanga kuendelea kuziboreshea zaidi udhamini kwa siku zijazo katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza soka. Labda Kwa kusema kuwa mwaka huu 2018 tumepanga uwe wa mafanikio zaidi katika kuhakikisha soka la nchini linapiga hatua hapa nchini. Kwa hiyo hofu na mashaka ondoeni nyinyi mashabiki wa Simba, Yanga pamoja na Singida United. SportPesa bado wako vizuri, wataendelea kuzidhamini klabu hizi tofauti na kilichotokea kule nchini. Msiba mwingine tena, huu ni wa kimataifa, lakini ndege za Urusi zimedaiwa kusababisha vifo katika nchi ya Syria, ambapo takriban watu 25 wakiwemo watoto na wanawake, raia ambao hawahusiki kabisa na masuala ya vita na nini, wameuawa kutokana na mashambulizi ya ndege yaliyofanywa na ndege za Urusi. Na hii imetokea katika miji miwili inayoshikiliwa na waasi katika eneo la Eastern Ghouta nje ya mji mkuu wa Syria, Damascus. Wanawake 9 na watoto wawili ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha. Watu 400,000 katika mji huo wamekuwa chini ya ulinzi wa majeshi ya Syria yanayosaidiwa na Urusi tangu mwaka 2013. Ndege za Urusi zinadaiwa kuangusha makombora kwenye makazi ya watu katika mji wa Misraba usiku na kusababisha majengo kadhaa kuanguka. Dazani za watu wameuawa au kujeruhiwa wiki za hivi karibuni kutokana na mashambulizi ya angani ambayo yanafanywa zaidi na ndege za Urusi. Unasikiliza Siku Mpya. Siku Mpya kwako imekuja kuja vipi? Na hii ni SNS. Tunapata break fupi kabla ya kuendelea na taarifa zingine.
Ianze siku mpya ukiwa na maarifa na taarifa mpya zitakazo kufanya uwe tofauti na wengine. Usikose kusikiliza Siku Mpya kila siku hapa SNS na kuhakikishia hautokuwa wa kawaida tena. SNS, tunachochea majadiliano.
Tumerejea, unasikiliza Siku Mpya hapa SNS. Kama kawaida ni kipindi ambacho kinakujia kila siku za wiki na lengo ni kukujuza matukio muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu. Tupo katika tarehe 5 na ni juzi tu hapa kulikuwa kuna sikukuu, ilianza Christmas na kisha mwaka mpya. Ni sikukuu ambazo kila mwaka huwa zinafanyika, na katika hicho kipindi watu wengi hasa mijini kama hapa Dar es Salaam hutoka na kurudi kwao kula sikukuu, then wanarudi. Na maarufu zaidi kwa safari hizi ni kwa wale ambao wanatokea Moshi. Tunafahamu jinsi ambavyo watu wanataniwa Wachaga kwamba wanapofika muda kama huo wanarudi Moshi kwa ajili ya kuhesabiwa maeneo ya Kishumundu, Uru, Rombo na wapi kwa ajili ya kuhesabiwa, then kupata baraka za wazazi, mabibi na kadhalika. Kwa hiyo hapa katika stendi ya Ubungo huwa patashika nguo kuchanika. Mabasi mengi huwa yamejaa abiria, kwa hiyo inabidi wai mapema. Lakini wale wenye magari yao ambao wanaweza kwenda binafsi basi ni sherehe tu. Sasa kurudi pia ni mbinde bwana. Kuna habari hii nimeipenda sana ambayo nimeiona katika website ya Mwananchi ambayo inazungumza jinsi ambavyo abiria Kilimanjaro wanahaha kurejea mijini kwa sababu usafiri ni wa shida pia. Mamia ya abiria katika kituo cha mabasi cha Moshi wamejikuta wakishindwa kusafiri kama walivyotarajia kutokana na uhaba wa mabasi unaotajwa kuchangiwa na wingi wa watu wanaorejea mikoa mbalimbali baada ya kumalizika kwa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mwenyekiti wa wakala wa mabasi wa kituo cha Moshi, Wile Tuli, alizungumza na website ya Mwananchi na akasema kwamba abiria wamekuwa wengi kwa kipindi hiki ukilinganishwa na miaka iliyopita. Huenda wameenda wengi zaidi kuhesabiwa Moshi. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba mabasi ni ya shida, abiria wanahaha kupata mabasi ya kurejea mijini. Na vile vile unajua inapofika stage kama hiyo basi mabasi yanakuwa na take advantage, yanaongeza nauli, kitu ambacho sio sahihi. Kuna abiria mmoja huyu amenukuliwa, anaitwa Dismas Mfoi, anasema hali ya usafiri hapa stendi ni ya shida, Sumatra ilitazame hili kwa kweli. Kwa hiyo mimi sikuwa najua bwana, kumbe hata wakati wa kurejea pia baada ya sikukuu kuisha, kumbe Moshi pia usafiri unakuwaga wa tabu sana. Kweli Sumatra inabidi waangalie hili kuweza kusaidia abiria. Turudi tena Marekani. Nilikueleza jana kuhusiana na story ya kitabu ambacho kimezua tafrani kule Marekani kinachohusu utawala wa Donald Trump. Kitabu chenyewe kinaitwa Fire and Fury Inside the Trump White House.
Sasa Rais Donald Trump anajaribu kwa kila njia kuhakikisha kwamba kitabu hicho kinazuiliwa kuingia mtaani, ambacho kimeandikwa na mwandishi wa habari anaitwa Michael Wolff, kilichofichua mambo mazito kuhusu utawala wake. Charles Harder, mwanasheria anayemwakilisha Rais Donald Trump, ametuma barua ya kuamrisha kusitishwa kwa kuchapishwa kwa kitabu hicho cha Wolff kwa Wolff yeye mwenyewe pamoja na mchapishaji wake ambaye anaitwa Henry Holt siku ya jana, yani Alhamisi. Kitabu hicho hawataki kabisa kiingie mtaani kwa sababu kina mambo mazito. Mambo mazito ambayo nilizungumza ni pamoja na kwamba Donald Trump hakuwa anatarajia kushinda uchaguzi. Ilikuwa ni kama mshtuko mkubwa kwake, ni kama vile umecheza bahati nasibu, hujui kama utashinda, then unashinda basi unakuwa una panic, unakuwa na wasiwasi, na kwamba alikuwa anaogopa pia kuingia ikulu kama vile kuna mizimu mle ndani. Na kingine ni kwamba binti yake Ivanka amepanga na mume wake Jared Kushner wa agombee urais itakapotokea nafasi kama hiyo siku za usoni. Kwa hiyo ni mambo ambayo Rais Trump hajayapenda. Kingine kikubwa ni kwamba mkewe Melania hakufurahia, alikuwa analia, machozi yanamtoka kipindi ambacho kuanzia aliposhinda mume wake pamoja na katika siku ya kuapishwa kwake, ambapo Rais Trump alikasirika sana kwa mujibu wa kitabu, kwa sababu baadhi ya mastaa wengi sana, sasa wale wa Blacks kina na Jay-Z kina nani, walisusia sherehe yake ya kuapishwa. Mastaa wengi sana walisusia kwenda, tofauti na jinsi ambavyo Barack Obama alivyokuwa kwenye siku yake ya kuapishwa, watu wengi sana walikuwa wanakwenda kuhudhuria sherehe hiyo, lakini yeye Trump kuna watu muhimu sana ambao hawakwenda, na hiyo ilimkera sana. Kwa hiyo alikuwa na hasira. Haya yote yameandikwa katika hicho kitabu, na hivyo Donald Trump pamoja na mwanasheria wake wanahakikisha kwamba kitabu hicho hakiingii mtaani. Bado tupo Marekani na bado tunazungumza na connection kidogo na Trump. Unakumbuka majibizano ambayo alikuwa nayo yeye pamoja na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kuhusiana na button ya silaha ama mabomu ya nuclear ambayo wanasema alianza Kim kwamba button ya mabomu la nuclear ipo katika meza yake, anytime wakimchokoza Marekani anawalipua. Na yeye Trump akawa amejibu kwamba hata mimi hiyo button ninayo katika meza na ni kubwa zaidi, anytime na wewe ukizingua na kiwasha. Kwa hiyo wanajibishana hivyo. Sasa kuna story hapa ambayo inavutia sana kwamba kumbe kulipua bomu la nuclear kwa rais wa Marekani sio kitu rahisi tu kama wanavyosema hawa viongozi wawili kwamba kuna buttons sijui anytime naweza nikakulipua. Sio rahisi hivyo. Badala yake kuna codes ambazo huwepo kwenye briefcase maalumu ambazo zinahitaji kuruhusu mabomu hayo. Kwa mujibu wa afisa wa zamani wa jeshi katika ikulu ya White House Bill Gulley, begi hilo liitwalo Football ni jeusi na hubeba vitu muhimu na vya siri ikiwemo kadi iitwayo Biscuit yenye codes hizo. Begi hilo huwepo kila sehemu ama kila mahala ambapo rais alipo na hubebwa na wasaidizi wake. Hata hivyo, kuna story kwamba codes hizo ziliwahi kupotea enzi za utawala wa Rais Bill Clinton. Hayo yameandikwa kwenye kitabu cha General Hugh Shelton cha mwaka 2010 kiitwacho Without Hesitation, The Odyssey of an American Warrior. Anasema tukio hilo lilitokea mwaka 2000 ambapo afisa wa Pentagon alikuwa akitumwa kila mwezi kwenda kuziangalia codes hizo kama ziko salama na vile vile kuzibadilisha kila inapotimia miezi minne. General Shelton anasema kwenye kitabu chake kuwa kuna mwezi ambapo afisa alienda kuziangalia codes hizo na kuambiwa kuwa rais alikuwa kwenye mkutano muhimu sana na msaidizi wake kumweleza kuwa Rais Clinton alikuwa anazitunza vyema. Afisa mwingine alienda tena kuziulizia mwezi uliofuata, naye akakutana na kisingizio hicho hicho. Muda wa kubadilisha ulipofika, msaidizi wake akaamua kuwa mkweli, akamwambia bana, hakuwa anajua hizo codes ziko wapi na kwamba hawajui na yani hazionekani kwa miezi kadhaa. Hiyo iliwashtua sana. Anasema yeye pamoja na waziri wa ulinzi enzi hizo William Cohen walishtuka na kufuatilia swala hilo, na utaratibu ukabadilika sasa, ambapo sasa hivi afisa anapokwenda kuzihakikisha hizo codes anatakiwa awe anaziona hizi hapa, anazishika, okay, hizi kwenye hiyo biscuit ama katika hiyo begi ambalo linaitwa football. Mambo hayo, ulinzi kwa nchi hizi zilizoendelea kama Marekani sio mchezo. Kumbe bana, marais wanakuwa wanatembea na hizo Briefcase, hiyo briefcase ambayo ina hizo codes za nuclear. Anytime kimenuka nyumbani na kuna adui ambaye wanataka wammalize, kama hivi unaona chokochoko za Kim wa Korea Kaskazini, basi hata kama amekuja hapa Tanzania ana uwezo wa kubonyeza hizo codes na bomu likalipuka huko na kuangamiza maadui zake. Na unaona hii imenifanya ni baini kwamba kile ambacho wanaigiza katika tamthilia ama katika filamu, tamthilia filamu kama White House Down ama Olympus Has Fallen, unaona hizi mbili za White House, kuna namna ambavyo kweli wao wanaonyesha hizi codes na nini, kwamba rais ndio anakuwa mtu wa mwisho kuziactivate. Baby amenisaidia hapa sentence, maana anaangalia sana tamthilia za haya mambo. Tamthilia gani ambayo umesha kuiona ina hizi movie gani
Not tamthilia, ni movie. White House Down and Olympus Has Fallen. Hizo movie mbili.
ambazo mimi nimefanikiwa kuzitaja?
Yeah.
Kuna ile sehemu walimteka rais, si ndio? Then wakawa wanamwambia
Yes. Yani hizo codes hizo codes ambazo zinakuwa kwenye briefcase. Sio kwamba, yeah, sio kwamba, yani sio kwamba rais anakuwa nayo.
Kuna briefcase pia mle, something like that.
Yani sio kwamba rais ndo ananani, hapana. Yani zile zinaweza zikawa ziko codes tano. Kila mtu anakuwa na ya kwake. Kwa hiyo okay, wanataka kuactivate sasa either bomu la nuclear au labda wanataka kuactivate. Aya, fulani sema ya kwako sijui 01111. Aya, mwingine yani kila mtu anakuwa na ya kwake bila kuzicombine zote pamoja hizo zote, yani kuzitaja zote. Kwa hiyo kama akikosekana mmoja hawezi kuactivate.
Hiyo iko kwenye movie gani? Olympus Has Fallen.
Gerard Butler.
Gerard Butler, jamaa noma sana, pamoja na Morgan Freeman. Morgan Freeman ndo alikuwa kama Secretary of Defense, kama waziri wa ulinzi.
Yeah. Yeah, ambapo kama rais akitekwa yeye anachukua madaraka.
Yeah, kitu kama hicho. Rais, yeah, anachukua madaraka.
Yeah.
Okay.
Anakaimu.
Anakaimu madaraka.
Yes.
Kwa kwenye Olympus Has Fallen ndio kuna hiyo rais alitekwa, akawa anatekwa, kuna ule mama alipigwa sana, then rais anamwambia sema tu au nani, yes, ndio akaenda kuzitaja zile cause yeye pia alikuwa anazifahamu.
Alipigwa sema tu ndo hizo codes sasa. Ndo yes, na yeye pia alikuwa nazo. Kwa hiyo yani kama vile wamezitawanya.
Okay.
Yeah, wewe unakuwa na ya kwako, mimi nakuwa na ya kwangu, nikuwa nakuwa na ya kwake. Kwa hiyo akikosekana niko pale zinakuwa hazijakamilika. Kwa hiyo huwezi ukaactivate hilo bomu la nuclear ama kitu ambacho mlikuwa mnataka kukifanya. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo asante sana baby kwa hilo, na nadhani sasa tumepata connection nzuri kwamba haya ambayo yanatokea katika real life kwa Marekani pia katika movie pia yanakuwaga yanatokea. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, ukiona kitu katika movie wenzetu bana, in real life pia huwa inatokea. Ni mfano mzuri sana. By the way, kama hujaangalia hizi movie mbili, White House Down ambayo imeigizwa na Jamie Foxx pamoja na Channing Tatum. Kwa hiyo guys, hizi kama wewe ni mpenzi wa movie na bado ni za zamani sana, kwa wale wapenzi wa movie najua wanazifahamu, lakini kama wewe sio mfuatiliaji, hebu tafuta hizi movie mbili, ya White House Down ambayo imeigizwa na Jamie Foxx ambaye ndio rais mle, pamoja na Channing Tatum, uweze kuiona. Lakini pia hii ya Olympus Has Fallen ambayo ameigiza Gerard Butler pamoja na Morgan Freeman. Na huyu mama anampendaga sana, anaitwa Angela Bassett. Katika ile ya pili baby aliuliwa huyu. Hii inasikitisha zaidi kwa kweli, hii ya pili. Lakini ya kwanza ilitoka Machi 18, 2013 na iliuza kutoka katika budget ya dola milioni 70, box office iliingiza dola milioni 170. Kwa hiyo milioni 100 ni faida.
It was a successful movie.
Yeah. Ilikuwa ni very successful.
Yeah.
Ya pili yake ambayo ni London Has Fallen, by the way, walibadilisha jina. Ya pili ikawa ni London Has Fallen, ambapo Gerard Butler pamoja na Angela Bassett pamoja na Morgan Freeman pia alikuwemo. Yenyewe ilikuwa na budget hii ilikuwa ilifanikiwa zaidi. Yenyewe ilikuwa na budget ya dola milioni 60, lakini box office ikaingiza dola milioni 205.
7. Kwa hiyo ilifanikiwa sana hii ya pili. So hizi ni movie nzuri sana za intelligence na mambo ya White House na nini, ni nzuri sana pia kuziangalia. Nimeamua ni kushare na wewe hii ili kuweza kupata connection nzuri na kile ambacho nimekizungumza kuhusiana na masuala ya connection. Yes, na baby ni mfuatiliaji mzuri sana wa filamu. Ndio maana nimeweza kumuita hapa aweze kunisaidia saidia kwa sababu kumbukumbu ilikuwa kama imepotea hivi. So, okay, speaking of movies, baby, nataka umsuggestie yule ambaye sio mfuatiliaji wa movie, ambaye anapenda zaidi kupata recommendation kutoka kwa washikaji, movie ambayo umeangalia recently ya mwaka jana ama hata ya mwaka huu nzuri ambayo anaweza akaipenda, na mimi pia nitataja moja. Kwako ni ipi?
Movie ambayo naweza nika recommend mtu aweze kuiangalia ambayo ni nzuri, anaweza akaenjoy. Unaweza ukaangalia hata na familia pia. Sio mbaya. Si unajua kuna movie nyingine zinakuwa mbaya, huwezi ukaangalia na familia.
Okay.
Yeah, Baby Driver. Baby Driver ni movie nzuri sana. Baby Driver ni kijana ambaye ndo yani Baby Driver na jina lake ni Baby, hivyo hivyo anaitwa kwenye movie.
Yeah.
Japokuwa movie inaitwa Baby Driver, lakini na muhusika anaitwa Baby.
Jina lake ni Baby.
Ni kijana ambaye wazazi wake walipata ajali ya gari na walikufa pale pale. Hiyo ilitokana na kwamba walikuwa wana fight. Wana fight bila kuona kwamba mbele kuna truck inakuja, kwa hiyo walivana uso kwa uso. Most of the time wazazi wake walikuwa wanagombana sana, lakini kuto kutaka kusikiliza ugomvi wao anaweka earphone masikioni. Na hata walivyokuwa wanagombana hakuwa anaelewa wanagombana nini walivyokuwa kwenye gari, yeye alikuwa backseat. Baada ya hilo tukio akawa hauwezi, yani akawa yuko affected ile ajali, na headphones zilikuwa masikioni na mziki ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo akawa affected, hawezi akafanya kitu chochote kile bila kusikiliza mziki. Kwa hiyo mziki ulikuwa ni kama getaway ya kumfanya awe the best katika ile kazi aliyokuwa anaifanya ya dereva, ambao dereva wenyewe ulikuwa sasa kuwachukua wahalifu kuwapeleka either benki ama wapi kwenda kuiba pesa, na alikuwa na driver haswa.
Ya udereva. Kwa hiyo ni movie nzuri sana kwa kweli.
Yeah, na movie nyingine ni is like a love story, ni nzuri pia kuangalia na familia. Yeah.
No, hii familia hapana. Anamaanisha movie inaitwa The Mountain Between Us ambapo ameigiza Idris Elba na huyu anaitwa Kate Winslet.
Yeah, nampenda sana dada, anajua sana kuigiza. I love her.
Bonge moja la movie. Ili niliandika kwenye Instagram kwamba a movie to watch with Bear.
Yeah, I remember that.
Lakini watoto weka mbali, kuna sehemu hapa wanafanya mambo ya kikubwa, kwa hiyo please. Lakini story yake ni nzuri sana.
Yeah, ina story airport na ndege yao ikawa imepata matatizo gani?
Walikutana kwa bahati mbaya airport. Yeah.
Huyu alikuwa anawahi hospitali, alikuwa na surgery. Huyu naye alikuwa anawahi kwenda kufunga ndoa na mchumba wake.
Kuolewa. Kwa hiyo walipata crash, ndege yao ilo ilianguka kwenye mabarafu, na huko wakateseka sana katika kusaidiana huko, waka fall in love, wakapendana.
Yes.
Ndio hiyo kuna hiyo scene ambapo wanapeana raha za dunia. Then
Come on, stop it.
okay. Kwa hiyo ni movie nzuri sana, watch it with Bear, itapendeza zaidi. Lakini sasa kuna utani uliopo pia kwamba watu wanamtania Kate Winslet. Ukimwona Kate Winslet, yani si huyo huyo ndio kwenye Titanic meli ilizama.
Huyo huyo kwenye yeah. Kwa hiyo ukimuona kwa mfano unasafiri uko airport ukamuona Kate, kimbia, just run for your life.
Alafu kimbia.
Mnaweza mkapata matatizo kwenye ndege.
Kwa sababu meli ilizama, ndege ikapinduka. Kwa hiyo ni mtu wa, lakini ni mwigizaji mzuri sana Kate.
Yeah. Sana sana.
Ana umri mkubwa sasa hivi, lakini it's a nice movie.
Anajua.
Asante sana kwa show hii ya leo. Tumeamua kukupa story kidogo za movie. Connection imetokana na ile story ya White House na marais wa Marekani. Frederick Bundala, siku mpya, nadhani utaianza vizuri zaidi leo, na asante sana kwa baby kwa kunipa company leo hii. Ciao.
Jumuiya yetu inazidi kukua. Jiunge na SNS kwenye Instagram na Twitter sasa kwa jina la Simulizi na Sauti ili usipitwe na updates mbalimbali. SNS tunachochea majadiliano.